Kibenge TV.
Sisi biana ya Uvira tunamakia ile pepo ya kusema mamesaje za ukabila muvile ya Uvira. Na kuongeza, inakatazwa kuona kijana akivaa nguo ya kiserikali. Ukikamatiwa usituite.
Tulikuwa na mkutano mkubwa pale Kumeri. Ile mkutano imehusu juu ya mavideo zenye ziko zinapita mu matelefone zetu za kusema kama tarehe 25 ya hii mwezi, yani siku ya posho kushinda kesho tu, aseme watu wakamate mamipanga mamikuki wawinde Wanyamulenge. Wanyamulenge nao wako wanapitisha mavideo pia, wanasema Wafulero, Wabembe, Wavira, Bashi tutabaonyesha.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Bandugu wa mjambo, hatuna mingi ya kusema juu ya nini, ni juu tuko na machozi mingi kumacho. Kufisha mama iko sa vile kuangukiwa na kilima. Benye banajua maana ya mama ni wale walifanya miezi 9 mtumbo. Tupane pole kwa ndugu yetu Robert, tupane pole kwa ndugu yetu Kayute, pole kwa vijana wote wa familia hiyo, pole kwa vijana wa quartier Kakombe. Tusisahau kusema kwamba pole kwa vijana wa vile yote ya Uvira. Kwa sababu gani? Kwa sababu muzazi ndo Mungu wa kwanza hapa duniani. Neno yetu ya kwamba tumepigwa na radi na wote wamekimbia, wengine wameacha kazi zao. Siku ya tano na siku ya posho na siku pesa mfukoni juu ya kutayarisha siku ya Mungu ikuwe salama. Lakini tabia nzuri imeingia katika vile ya Uvira, watu wanaacha kazi zao na wanakuja kwenye kilio. Neno yetu ya tatu ama turudilie kwa ya pili ni kushukuru watu wote wenye wako hapa, na sina tabia ya kusema mtu kwenye jina lake. Juu kama uko hapa ujue tu kama jeunesse ya vile ya Uvira inakushukuru kwa yote ambayo umefanya, na uendelee kuwa na tabia ile. Ya tatu na mwisho ni kwamba hatutaacha kusisitiza ndani ya vile ya Uvira. Ukituangalia katikati yetu tuko na kabila zote. Tunakatala ma message a caractère tribal katikati yetu. Tuko hapa kukilio, hatukusema tu Babembe bakuye, bengine babakie. Hatukusema Bafuliru bakuye, bengine babakie. Hatukusema Bakono bakuye, Bainga barudie. Hatukusema Banyamulenge basikui. Hatukusema zingine kabila zibakie. Kama kilio ni ya batu bote, juu ya nini ufanye député kuwa wa kabila moya? Kama kilio ni ya batu yote na fête ni ya batu yote, juu ya nini usisemi ama useme kama poste fulani ni ya batu fulani? Sisi biana ya Uvira tunamakia ile pepo ya kusema ma message za ukabila muvile ya Uvira. Na kuongeza, inakatazwa kuona kijana akivaa nguo ya kiserikali. Ukikamatiwa usituite. Ukikamatiwa usituite. Uache upelekewe na kutaishia ni huko huko, Mungu ndo mwenyewe anajua. Tunasema tu aksanti, tutakuwa hapa juu kilio ni yetu. Tutakuwa hapa kama hivi kawaida mpaka siku kilio itaisha. Tunawashukuru.
Hiyo mtanisamee kidogo, president shasema. Wazee wengi washanishika vidole kwa sababu Freda, mbona mara hiyo ulikuwa kimya kurejeo siku tatu ya tukusikii. Nilipenda nibambie hivi, sie tulimwambia Pasteur Rusimbana wa Regideso. Najua mai ndio inatatiza watu wote wako hapa, wako nasubiri mambo ya mai. Na hii nani yetu hapa Kiaya Balituelezea ile tanki balimaliza kazi pale, na gisi wamemaliza ile kazi, wakasema wanataka waanze patia watu maji sasa kama vile kawaida. Shida tunakuwa nayo njoo hii utate inatoka, kunakuwa problème moya, ba Regideso biko naendelea kutoa mafacture omake abayafanaka hata maji kubomba moya wakati balitiaka zile marobinets. Sasa uko nakutana na facture ya 30,000, ya 40,000, mais hakuna ko index. Unakutana compteur kingali kimupya aya, donc ayaweza kuindikia hata index moya, hakuna hata mètre cube moya. Sasa watu makelele iko maquartier ni nini? Wakati Regideso analeta ile facture, watu wanakatala, hawezi ilipa. Ndio hawezi lipa maji yene au kukunywa. Sasa pale kuzile compteur boy bako naonesha motif kama analeta facture ya location ya compteur. Kama balikutiliaka bomba mwezi wa tatu mwaka inapita, donc bataanza ni mwezi wa tatu wanaendelea kunalipisha 6000, 6000, 6000, banapiga kama ni mwaka mzima hata yapataka mai. Njo tuliambia Pastor Rusimba, tukamwambia hivi, dossier ya mai hatupendi kia leta makelele mu ma quartier zetu. Sie tuliambia wale ba Regideso bako na kuya bapite na kata bomba sasa kwa juu mtu apendi kulipa ile facture. Sie tuliambia bajene kama Regideso anakuya mule mlupango yako, umufukuze, umupige, kamata fimbo umupige. Usitike akate ile bomba, swati akurudishie ile 60,000, $60 nulitoa ku Regideso, kama iko nazo anakurudishia, anakata bomba yake, anaenda na ile machuma. Na kama anasema atakata ile mai par force, umupige, mwende msabe naye ku parquet. Asante.
Nataka kusema kama chef d'avenue akamate liua na chef de quartier wa Kakombe awe hapa karibu yangu. Juu huyu mama ameishi Kakombe na ameishi Kasenga. Tunakuwa na neno la kusema na kisha tukimaliza tutamwalika honorable na njoo atakuja kufunga kikao. Tunaleta kwanza pole kwa jamaa la Bakama, kwa jamaa la Bakali Bahanga, kwa jamaa la Bahamba na kwa jamaa la Bakono ambao wameachwa na mama ambaye yuko katika jeneza mbele zetu. Tunaambia zile jamaa zote kama population ya espace Kasenga, yaani kwanza kilalo ya Mulongwe mpaka kilalo ya Kavimvira, tunajiunga nao pamoja kwa kulia pamoja nao. Kwa nini tunajiunga pamoja kwa kulia pamoja nao? Juu huyu mama hakuhudumia tu Bahanga Bakali, hakuhudumia tu Bakama, alihudumia watu mbalimbali katika kata hizi mbili. Amekuwa mshauri, hakushauria tu watoto wake, hapana, hata watoto wa majirani, marafiki amewashauria. Umesikia gisi délégation ya Mukama ilifika hapa inasema huyu mama wakati alikuwa anakaribisha wageni hapa, hakukaribisha tu kama alikaribisha watu wote tena sawa sawa, yaani alihudumia watu mbalimbali. Na wakati wa vijana wetu wazalendo walikuwa wanapita hapa kwa kuomba msaada kwa ajili ya usalama wa kata yetu, kweli huyu mama hakuwa na sita, kama angekuwa na kitu alikuwa anatoa. Na mmesikia watu wenye ameacha watu wengi, na wale watu wenye ameacha wanakuwa kwa faida ya serikali yote ya Kongo. Mmeisha sikia kama kijana wetu Robert anakuwa président wa Jeunesse Kakombe, si anakuwa anatumikia nchi hivyo, na wengine na wengine wanatumikia nchi. Kwa hivyo huyu mama amefanya kazi kubwa sana katika quartier yetu ya Kasenga, quartier ya Kakombe na niseme mairie ya Uvira na territoire ya Uvira. Amefanya kazi kubwa, na kwa hizi kazi zenye amefanya ndio maana tunatosha hii shada la maua ambalo litanyauka.
Lakini tunajua mbinguni hivi amemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, atapokea taji yenye haitanyauka. Aksante tia aliua pale. Tunakuwa mbele, nitapatia chef de quartier wa Kakombe naye aseme kidogo. Tunakuwa na tangazo mbili. Tangazo la kwanza, tunakatala hizo habari za kusema kama watu wa Regideso wanapofika kumabomba aseme mubapige. Hapana, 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 hapana. Violence haikage na résoudre kitu. Violence hairesoudraka kitu, bali la non violence ndio yenye inaletaka solution kwa kila problème. La non violence. Indira Gandhi na wengine walifanya mageuzi kwa kila kitu kenye kwa kinaendeka muile cadre ya non violence. Kumbe tunaomba raia kama Regideso anakuja na makarta na mafaktire zenye na wao ya consommer maji. Chef d'avenue iko pale, chef de quartier iko pale, leta ripoti zako tutazifikisha kwa wakuu viongozi. Rusimbana, Pastor Rusimbana tuko tunamwona kila leo, tutamuona na ataleta solution, na kama kuleta solution, wakuu viongozi wako wataleta solution kwa ile problème, hapana vya kupigana. Tangazo la pili, siku ya pili tulikuwa na mkutano mkubwa pale Kumeri. Ile mkutano imehusu juu ya mavideo zenye ziko zinapita mu matelefone zetu za kusema kama tarehe 25 ya hii mwezi, yani siku ya posho kushinda kesho tu, aseme watu wakamate mamipanga mamikuki wawinde Wanyamulenge. Wanyamulenge nao wako wanapitisha mavideo pia, wanasema Wafulero, Wabembe, Wavira, Bashi tutabaonyesha. Hizo zote ni mavideo zile zinaleta usalama mdogo katika mairie yetu ya Uvira na territoire ya Uvira. Ndio hivyo maire de la ville alikuwa anaitisha kikao kikubwa siku ya pili pale kumeri, na ameuliza watu wenyewe wameshiriki pale, tulikuwa karibu watu 500. Wamewauliza eske tunapenda hiyo fujo tena ingie katika mairie ya Uvira au territoire ya Uvira? Watu wote wamekataa, hatupendi, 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 hatupendi. Kwa hivi tunasema ya kuwa tunakataa, serikali ya Kongo inakataa mtu kukamata mpanga juu ya kwenda kuvamia mtu mwingine juu ya kabila yake. Hapana, nakataa. Hata ministre d'Etat wetu wa affaires intérieures, décentralisation, affaires coutumières anakataa. Ministre son excellence Aselo anakatala kama asione mtu yoyote anavamia mwingine juu ya kabila yake, inakatazwa kabisa. Na vyombo vya serikali viko pale kwa ajili ya kushughulikia wale watu. Na kule kumeri tumekubaliana kama watafanya commission yenye itatoka mukila makominote ya kuchunguza yale mambo. Kama Muvira ndio anataka kuleta yale mambo, Wavira wanamdenonse. Kama Mfulero ndio anataka kuleta yale mambo, Wafulero wanamdenonse. Kama ni communauté ya plaine ya Warundi, Warundi wanamdenonse. Kama ni communauté wa Nyamulenge, Wanamnyenge wanamdenonse. Yani tupiganishe sisi wote. Tunakataa hali kama hizo. Yani tunapenda siku ya tano watu wawe na katika ukimya na usalama. Siku ya posho watu wawe katika ukimya. Na juu ya kusema kama hakuna watu wenyewe watasafiri kwenda Bujumbura tangu tarehe 26, yani itakuwa siku ya kwanza, 27 plutôt, itakuwa siku ya kwanza aseme mpaka wapunguze Warundi wapunguze ile bei ya COVID-19 ku $15, labda watie ku 5 au watoshe kwa lote. Wakuu viongozi wenyewe tulikuwa mrenyo sisi wote tumesema kama hakuna vya maandamano, hakuna vya kufunga njia juu hali yenye tuko emo ya insécurité iko mbaya. Kumbe wafate wapiganishe kwa kuona wakuu viongozi Wenye tuko nao kama vile wa député provinciaux, kama vile wa député nationaux, kama vile ba ministre benye tuko nabo ku gouvernement central, ku gouvernement provincial, watatusaidia kwa ajili ya kudécanter hiyo problème, wasifungie watu njia. Ndio conclusion yenye ilitoka mule mu maréunion. Na kwa hiyo tunaomba watu wote tuwe katika amani na salama, ili tujenge mwingine wetu wa mairie yetu ya Uvira, territoire na province ya Sud Kivu, pourquoi pas Kongo nzima. Asante, tunapatia mwenzetu, kisha anaweza kukaribisha honorable naye atamalizia, atafunga kikao.
Ndiyo, mimi sina mengi ya ninasema ni pole tu kwa jamaa. Haya yote ni mambo ya ulimwengu. Tangu Mungu aliumba msingi ya ulimwengu, akamuweka Adamu na mama Eva, na baadaye wakakosa, na akasema kwa sababu mmekosa kufa mtakufa. Basi ni hivyo, kifo kinaendelea mpaka mwisho. Kumbe tu ni pole, ni watu wote, ni mambo ya watu wote, si hapa tu, mbali ni mambo ya dunia nzima. Asante. Karibu.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.